Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema wakati mgumu wa maisha, yajue haya uepuke kukata tamaa. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema wakati mgumu wa maisha, yajue haya uepuke kukata tamaa. Kile kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana akamwambia Musa, unanililia nini? Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa linapita wakati mgumu, na walianza kuchoka na kukata tamaa. Kilio kikubwa kilisikika. Mungu akamwambia Musa, acha kunililia mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna vitu huwa vinatokea katika maisha nyakati ngumu. Usipovijua ni jambo jepesi kabisa kurudi nyuma, kukata tamaa au kufikia mwisho wa safari ya maisha yako. Kwa hiyo wakati mgumu unapopita katika maisha, lazima ufahamu vitu hivi, vitakusaidia sana kubadilisha maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue, wakati mgumu unapopita katika maisha, watu wa karibu nawe unawatarajia wakupe faraja, wakutie moyo au wakukusemeshe neno la kusonga mbele, wanaweza jitenga na wewe. Yesu alipokuwa anapita wakati mgumu, wanafunzi wake walijitenga naye. Kilichomsaidia Yesu, alijua nini huwa kinatokea unapopita wakati mgumu. Yesu alijua nini anapaswa kufanya anapopita wakati mgumu. Yesu alisubiri wakati wa Bwana, hivyo akulalamika pale walipomdharau, akulalamika pale walipomcheka, akulalamika pale walipomtemea mate, akulalamika walipomsemea maneno ya kuuzi, kwa sababu alifahamu wakati mgumu vitu gani huwa vinaweza vikatokea. Kwa hiyo havikumsumbua. Yesu alitafakari juu ya kesho yake, hivyo hakumpa nafasi shetani kuteka fikra zake. Na wewe katika maisha yako unapotambua, unapopita wakati mgumu, ukavijua vitu ambavyo huwa vinatokea, ni rahisi sana kuvuka. Kwa nini? Ushafahamu nini kitatokea na nini ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo Yesu akupoteza focus ya kule anakoelekea. Alitafakari kule anakoelekea, huku kwenye akili yake akijua wakati mgumu huwa unapita au dumu. Kwa hiyo adui akupata nafasi ya kuteka fikra zake na kuanza kujiuliza vitu vigumu katika maisha yake. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo itakusaidia sana kuvuka unapopita mahali pagumu. Jambo la pili ambalo unatakiwa ujue unapopita wakati mgumu ni hili: unapopita wakati mgumu, watu huwa wanadhani ya kuwa hautavuka. Wanadhani kwamba hautavuka watu. Kwa hiyo ni vizuri ulitambue hilo. Watu wanaweza kukuita majina mabaya yote. Yusufu aliitwa Bwana Ndoto na ndugu zake, huku wakimsema kwa dhihaka. Watu wanaweza kukuua ukiwa hai kwa maneno. Unaweza sikia mtu anasema pale hatuna mtu, au usihangaike kumwambia taarifa muhimu za familia, hana jipya huyo, Au unaweza ukasikia anasema hakuna haja ya kumpeleka shule huyu mtu. Kumpeleka shule ni kupoteza muda na kupoteza fedha. Au unaweza ukasikia hakuna haja ya kumpa mtaji, atapoteza tu huyu mtaji, na kadhalika na kadhalika. Usipoyajua haya, ukiyasikia unaweza kumpa shetani nafasi na ukaingia katika mtego wa kujikatia tamaa. Kumbuka, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na hii tunaipata katika ile Mithali 23:7a. Usiingie katika huo mtego. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulijue kwenye maisha yako, hasa unapopita wakati mgumu. Unapopita wakati mgumu, watu wanadhani kuwa wewe hauna Mungu. Wewe usiingie katika huo mtego. Ukiingia tu unaharibu mahusiano yako na Mungu. Utaharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Utapoteza muda mwingi ambao sio rahisi kuukomboa pale unapoingia katika mtego wa kufikiri sawa na watu wanavyokufikiria kwamba wewe hauna Mungu. Usikubali. Kitabu cha Zaburi 42 mstari wa kwanza na watatu, maneno ya Mungu anasema hivi: kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. E Mungu, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Sasa Daudi aliingia katika mtego wa wale wanaodhani kuwa hana Mungu. Kwa hiyo Daudi akataka kwa Mungu, akataka Mungu aonekane katika maisha yake kwa namna yeye anavyopenda, ili watu wale wanaodhani kwamba hana Mungu wajue kwamba ana Mungu. Ndani ya moyo wa Daudi kukajaa manung'uniko, kukajaa maswali magumu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Ni maswali magumu ambayo Daudi alikuwa anajiuliza. Maswali haya hayakumsaidia Daudi kwenda mbele, bali yalimchosha na kumuumiza. Usiingie katika huo mtego, usiingie. Wewe unachotakiwa kufanya, amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika nyakati zote. Mungu yuko pamoja nawe nyakati zote, Mungu yuko pamoja nawe, na Mungu ana utaratibu wake wa kuwatambulisha watu wake. Kumbuka, mahali unapopita au nyakati ngumu ni za muda tu. Usipoteze focus, usiingie katika mtego wa watu wanavyofikiri. Siku zote tafakari kile Mungu anachotafakari juu ya maisha yako. Kwa hiyo unapopita wakati mgumu, ukianza kufikiri kama Mungu anavyokuwazia, utavuka kwa wepesi sana, kwa sababu kusudi la Mungu litatimia kwa wepesi. Kwa muda mfupi utakuwa umevuka. Kwa kadri unavyojichelewesha, unachelewesha kusudi la Mungu kutimia katika maisha yako. Acha kulia, songa mbele. Mungu na akubariki sana, na Mungu akutunze upate kuvuka katika maisha yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.